Wa kina mama au nasaha zitakazoelekezwa kwa akina mama kwa sababu ya wasimamizi wetu wametutaka, inawezekana ikawa wakina mama hawakupata nasaha hasa katika semina hii. Kwa ni vyema tukaitumia fursa hii, japo kuwa ombi nao limekuja mwisho kama ni saa 12 kasoro hivi. Kwa hiyo nikanifanya pia mada ile ya mwanzo nikatishe ili tuweze kuitikia maombi ya ndugu zetu. Huenda katika hilo kuna manufaa makubwa, kwa sababu wao ndo wanaijua hali halisi zaidi. Nitatumia mwongozo wa maneno ya Sheikh Al-Allama Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i aliwanasihi wakina mama katika Majmuu al-Fatawa An-Nisaiya, na akazitaja khasais za wakina mama, khasais za mwanamke wa kisalafi, khasaisu almar'ati as-salafiyya, mambo au sifa maalumu za mwanamke wa kisalafi. Sawa sawa, kwa maana mwanamke Muislamu anayeshikamana na mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake. Ndio tukisema almar'atu salafia, maana ni mwanamke Muislamu, sio kusema hiyo salafia ni dini nyingine. Mwanamke wa Kiislamu, lakini Waislamu wamegawanyika, si ndio? Waislamu wamegawanyika. Hata nyinyi fomu zenu za kuomba maombi pale waandika dini na pia kuna madhehebu, si ndio? Sio kwamba ni Muislamu tu, pia pale kuna sehemu ya kujaza ya madhehebu. Naitwaje kizungu pale? Ni domination au nini? Unajaza pale kwamba mimi Muislamu lakini Shia, Muislamu Ibadi, Muislamu Sunni, Muislamu kadha, au sio? Kwa nini sasa? Yaani hata ma university kwa nini hawakutosheka tu na Uislamu? Tena katika chuo ambacho pia wajaza hivyo ni hicho MUM, hicho chuo chao cha kiharakati. Sababu wao wanatuambia kwamba watu wote ni Waislamu tu, mbona hamuishii tu dini gani? Mwaweka mpaka madhehebu. Na kuna bwana mmoja yule Ilunga na maneno ya ovyo ya ajabu kabisa, Allah msamehe huko aliko, lakini ni mharibifu, ameharibu sana. Watu wamejazwa upumbavu tu wanachuoni. Mtu anatoka hapa anakwenda Madina, akifika pale eti mwaka wa kwanza chuo kikuu Babul Miyah. Jamani, Babul Miyah, mlango wa maji, uenda usoma chuo kikuu. Yaani Ilunga eti ashangaa hilo, lakini lengo anataka kubeza. Kwani si vitu vya kawaida katika elimu? Elimu inasomwa kwa daraja. Wafikiri Babul Miyah inasomeshwa jamia ndio ile inapatikana katika Irshadul Muslimin. Wanasema hata kwenye Irshadul Muslimin tumesoma almau tahuru, lakini eti wakienda kule pia wasoma Babul Miyah. Kwani nyinyi mkifika university amsomi what is geography? Amsomi? Haujaisoma shule ya msingi? Nini maana ya jiografia? Hamjasoma? Sekondari usome what is geography? A level usome what is geography? Na kama unasoma university na kama kuna somo la geography, usome what is geography. Lakini ile concept inayoelezewa University ndio ile concept ya primary. Lakini hawa ni watu wamebeza sana na kupambana na Uislamu sahihi kwa fikra za kikhawarij walizobeba. Kwa wana maneno haya, Mtume hakuwa salafi, na maneno mengi. Mtume hakuwa salafi, Mtume hakuwa kadiani, Mtume hakuwa ibadhi, Mtume hakuwa Shia, Mtume hakuwa hivi, Mtume hakuwa na madhehebu haya tuliokuwa nayo, lakini madhehebu yake ni kwa kitabu wa Sunna. Sema Bwana Ilunga hapo bwaja tu. Bwana usemi pia Mtume hakuwa Muslim Brotherhood. Sheikh kusikia kaitaja hiyo? Wachezea watu nyie. Chezeni wajinga wenzenu. Sio taka kusoma. Sasa hapa nimeweka hii sawa sawa hii kwa sababu najua ma university kumna mambo, wanaharakati hawakosi chembe chembe. Mwanamke wa kisalafi ni yupi? Maana ni mwanamke Muislamu aliyoshikamana na mwenendo aliokuwa nao Bwana Mtume na nani na masahaba zake. Ni yupi? Sifa zake, khasais zake ndio Sheikh Muqbil amezitaja hapa. Ya kwanza Sheikh Muqbil anasema annaha tatamassaku bilkitabi bikitabillahi wa sunnati rasuli. Mwanamke wa kisalafi anashikamana na kitabu na sunna za Bwana Mtume sallam fi hududi ma tastati', kwa ile mipaka kadiri anavyoweza yeye mwanamke, ala fahmi salafi salih, kwa ufahamu wa wema walio tangulia. Huyo ndio mwanamke wa Kiislamu tena salafia sunniya, anashikamana na nini? Na Al-Quran, ashikamana na nini? Na sunna kadiri anavyoweza. Lakini Qur'ani na sunna kwa fahamu ya nani? Kwa fahamu ya nani? Na hapa ndo tunapotofautiana na watu. Mtu anaitumia aya, anaitolea maelezo ambayo yatofautiana na maelezo ya Bwana Mtume sallam, maelezo ya masahaba. Hili ni tatizo. Ndio maana tukahalalishiwa maulidi zamani kwa kusomewa aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Aya tusomewa, aya zote hizi ni dalili ya maulidi. Haya, turudi sasa katika maisha ya masahaba. Qur'an iliteremka kwao, Mtume alielezea maana yake, wao walisoma Qur'an. Maana ya hizi aya ndiyo haya matukio. Wapi tuambie Mtume alikaa akasoma maulidi? Kama yeye hakufanya, kama alivyosema yule mwanadedesi kule Zanzibar kwamba Mtume alishughulishwa na jihadi. Haya, Mtume alishughulishwa na jihadi, tujalie yeye hakuwahi. Haya, hao masahaba nao miaka yote ya makhalifa hii hawakuliona kwamba Mtume ni bora, takiwa tukumbuke mazazi yake. Mjiona nyinyi, halafu mtusomee aya hizi wakati aya hizi wao walizifanyia kazi. Sasa ima ufahamu wenu ni bora kuliko ufahamu wa nani? Wa Mtume wa masahaba. Kwa maana nyie mwajua dini, mwajua Qur'ani zaidi kuliko Mtume na masahaba. Wa illa aya hizi zilifanywa kazi, zilisomwa watu wakazielewa, na hatuoni katika sira wala tarehe popote Mtume alikusanyika mfungo sita akasoma maulid. Maelewa? Maelewa fahamu salaf. Kuna mwingine tumemsikia kule Mombasa, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Asa dalili ya khitma hiyo, sababu hitma si mtu akifa atakuwa atamwombea dua. Allah amesema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao, yani baada ya wale kufa waliokuja baada yao, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana. Khitma hiyo. Sheikh huyo ajikaza. Hii Qur'ani kwa ufahamu wenu, hii Qur'ani imeteremshwa juzi, si imeteremkwa kwa wakati wa mtume na mtume.
Masahaba si walielewa wapi Mtume kasomea hitima watoto wake? Si Mtume kazika watoto wake sita, kawazika mwenyewe, kahudhuria mazishi isipokuwa Fatima. Wapi Mtume alisomea hitima watoto wake? Lete kitabu hata kimoja au hadithi hata ya kutunga. Wapi Mtume alikuwa na 40? Wapi? Hebu lete. Mtume hakuwa na huruma na watoto wake, alikuwa katili bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwasomea hitima watoto wake. Ilipofika 40 Mtume hakupika mapilau. Yaani nyie ndio mwajua sana dini na mwapenda sana maiti zenu, hamkuelewa. Sasa watu watakiwa wabakie katika fahamu nini? Fahamu salaf. Hapa ndo tunapozozana sisi na watu. Tofauti yetu sisi na watu, wanatumia watu Qur'ani, wanatumia hadithi, lakini kwa ufahamu wao, sio ufahamu wa nani? Wa salaf. Na ndio maana utaona Ibn Abbas alipokwenda kwa makhawarij aliwaambia. Sasa makhawariji walijitenga na wakamtia makosani Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu kwa mambo matatu. Lakini Ibn Abbas akamwambia Ali, niachie mimi nikanakishiane nao, kafanye nao debate, niachie. Akamwambia wasiwakakuua wale, ambia niachie. Jambo la mwanzo anataka kuweka maandalizi, anawaambia nimewajia kutoka kwa masahaba wa Mtume sasa, nimewajia kutoka kwa ami yake, mtoto wa ami yake Mtume sasa, nimewajia kutoka kwa mkwewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimewajia kutoka kwa watu ambao kwao wao Qur'an ndio imefanyaje, imeteremka. Fihim nazala alquran. Angalia hii, haya maneno yalikuwa mazito sana, kwa maana watu ambao nyinyi mmewapinga, Qur'an imefanyaje, imeteremka kwao. Walaisa fikum minhum ahad, na hakuna katika nyinyi yoyote sahaba huko. Kwa maana yani nyinyi mweza kuijua dini kuliko masahaba wote. Yani masahaba wote wamesimama upande wa Ali, nyinyi peke yenu mko kinyume ya Ali bin Abi Talib. Hii ilikuwa ni utangulizi kuwaandaa. Ni lazima fahamu ya dini, tuifahamu dini kwa ufahamu wa wale waliotangulia. Kimfano nyinyi hapa vyuoni, kila kitu mnachosoma mnafanya citing, mnarejea kwa watu. Kwenye philosophy mna watu mnawarejea, kwenye mambo ya agriculture mna watu waliotangulia katika agriculture ndio mnaorejea, au sio? Sasa kwenye dini ndio hiyo basi, hamna adabu kwenye dini, wafanya tu. Tumepewa akili sisi, tuna uwezo na sisi wa kupembua. Wewe una uwezo wewe? Akili yenyewe ya ugoro hiyo, akili ya ugoro, akili ya mirungi, akili ya kutazama mipira, akili hizi mtu unapewa juzuu ya amma mwaka mzima hujahifadhi, akili hizi, vichwa hivi ndio wewe. Yani wewe wajua dini, una werevu wa kupembua mambo kuliko masahaba. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu salafia ni lazima ashikamane na kitabu na sunna kwa fahamu ya salafi saleh. Kama ni aya za hijabu, wana leo kuna hijabu, kuna modern hijab leo, hijabu za kisasa za Waturuki, wana wanawake wa Kimalaysia. Tuifahamu hijabu kama ilivyofahamika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamke aliyejipamba na sifa ya kushikamana na kitabu na sunna kwa fahamu salaf. Huyo ndo mwanamke salafia. Kila jambo ni lazima afahamu dini yake ala fahmi salaf, Quran, sunna. Jambo la pili, Sheikh anasema وينبغي لها أيضا أن تتعامل مع المسلمين معاملة طيبة بل ومع الكافرين. Mwanamke wa kisalafi, mwanamke wa Kiislamu mwema, mwenye kushikamana na kitabu na sunna, mwanamke salafia ni lazima miamala yake Anapoamiliana na Waislamu au anapoamiliana na wasiokuwa Waislamu, iwe ni miamala mizuri, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulu linnasi husna. Sheikh akainukuu aya hiyo, Allah anasema namzungumze kwa watu vizuri. Kwa maana kipengele cha pili, Sheikh anawahusia wanawake wawe na tabia zilizokuwa bora, wawe na miamala mizuri kwenye kuzungumza. Akizungumza na ndugu yake Muislamu azungumze vizuri, akizungumza na asokuwa Muislamu azungumze naye vizuri, katika hududi na mipaka ya kisheria. Lakini kadhalika Sheikh akaisoma aya, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni muzitekeleze amana, mfikishe amana kwa wale wenyewe wenye amana. Unapopewa amana, na neno amana lina maana pana sana. Amana inawezekana ni vitu umepewa vya watu, amana inawezekana ni masulia, majukumu umepewa. Amana kwa mwanamke kama vile mume na ile heshima ya nyumba ni amana. Mwanamke wa Kiislamu, mwanamke salafia ni lazima atekeleze amana. Maana yake mwanamke wa Kiislamu salafia hatakiwi kujipamba na sifa ya khiana na khadaa. Kinyume cha amana ni khiana na khadaa. Jambo la mwanzo, aya mwanzo Sheikh ameisoma, lengo ni kuonyesha kuwa mwanamke mwema Muislamu wa kisawasawa aloshikamana na dini ya Bwana Mtume sallam atakiwa awe na mdomo mzuri kwenye kusema, azungumze, awe na lugha nzuri za kusema, asiwe ni fahish, asiwe ni fahisha wa maneno, asiwe ni laana, asiwe ni mwanamke mwenye kulani sana, atusi, jeuri. Tena mwingine ajisifu, mimi jeuri, kumbe ulikuwa unijui. Mke huyo aweza kukwambia mimi jeuri, ulikuwa unijui. Si sifa njema ujeuri, si sifa njema ujeuri. Jambo la pili tumeona ni amana. Mwanamke wa Kiislamu atakiwa awe mwaminifu, atekeleze amana. Amana kwa maana yake pana tulioisema. Amana, kipewa vitu vya watu, fikisha amana za watu. Amana masulia, kama ni mama mlezi, umepewa amana kubwa ya kulea watoto, ya kuitazama nyumba ya mume wako, hasa mume anaposafiri, kama Mtume alivyosema, unahifadhi kumuhifadhi mume wako na kuhifadhi mali za mume wako. Lakini kadhalika Sheikh akaisoma aya, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum, mpaka mwisho aya. Enyi mlioamini, kuweni ni wasimamizi wa mambo kwa uadilifu. Kwa maana mwanamke wa Kiislamu anapokuwa amepewa majukumu kuyasimamia mambo ya kifamilia au kazi ya watu, basi atakiwa awe mwaminifu, awe mwaminifu. Kadhalika shekhe anaeleza katika jambo jingine la tatu ambalo mwanamke wa kisalafi takiwa ajipambe nalo, antulazima allibas alislami, alazimu mwanamke libas, mavazi au vazi la Kiislamu. Na vazi la mwanamke wa Kiislamu lina shuruti zake. Sharti ya kwanza limfunike mwili mzima. Sharti ya kwanza limfunike mwili mzima. Na kama hapana budi, basi anaruhusiwa kuonyesha macho yake ili apate kuona njia kwa kutazama. Lakini ukitazama asili ya vazi hili, wanawake walikuwa wanajifunika mwili mzima. Zilivyoteremka aya za hijabu, wanawake wa Kiislamu walijifunika mwili mzima. Tunaona wake za Mtume walikuwa kuna Mtume wanakwenda haji, wakikutana wakiwa wako peke yao wanapandisha niqabu zao. Wanaume wakiona wale wanakuja wanashusha niqabu zao. Na ndio maana pia katika mafunzo muhrima, mwanamke ambaye amehirimia haji, Mtume anasemaje? La tantaqib, havai nini? Niqabu. Mwanamke alihirimia haji havai niqabu. Aya hii, hadithi hii yaonyesha niqabu ilikuwa ni vazi la asli la wakina mama kufunika nyuso zao. Ndio maana Uislamu sasa katika mambo ambayo ni katika mahdhurati ya haji yaliyokatazwa ni mwanamke kuvaa nini? Niqabu. Lakini pia kama endapo anasongamana na wanaume katika hiyo haji haruhusiwa kushusha. Na ikaambua pia mwanamke havai nini? Gloves. Kwa pia yaonyesha kumbe gloves, wanawake kujifunika gloves, vidole vyao, pete zao, piko zao, hina zao walizopaka, watu walikuwa wanavaa gloves. Leo mwanamke amepaka piko, hina, mapete wazi, anawaonyesha wanaume tu. Ndio maana tupo katika wakati una fitna kubwa sana. Kwa hiyo vazi la mwanamke wa Kiislamu salafia ni lazima lienee mwili wake wote. Na Mtume anasema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Kwa wanawake watakiwa kuelewa hilo, na nyinyi wenye wake, wenye ndugu zenu wa kike muelewe kwamba wanawake ni nini? Ni uchi. Yaani mwanamke ni uchi yote. Ndio maana utaona Uislamu umemstiri mwanamke mavazi yake. Vazi liwe kubwa, lisionyeshe maungo yake, lisibane lile vazi, aangushe khumur zao, waziangushe katika vifua vyao. Kifua hichi sio kila mmoja anakiona. Sasa leo wana mitindo mpaka sasa ya kudindisha vifua. Unajua sisi tunajua, unaweza ukacheka shehe naye pia ili pia ajua, wako watu wanayo. Sasa sisi tuna wake wazijua katalogi zote hizo wazijua. Na kuna sidiria kabisa hizo zinafanywa. Liko neno linambia ahali yangu, sikumbuke kama lakiona wana boost. Aliniambia ahali yangu wanaitwa kuboost hiyo. Sisi tuishi na watu, hatuishi na wanyama, tunajua haya mambo. Uislamu unasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, khumuri ndo ziangushwe katika juyub. Wao ndo wanatafuta utaratibu wa vifua visimame ili wanaume wavione. Shetani amewaghuri. Mwanamke wa Kiislamu salafia hawezi kujipamba na sifa hizi za kishenzi. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo vazi ni lazima liwe pana, lihifadhi. Kuna maungo ya hatari yatakiwa kuhifadhiwa. Lakini kadhalika katika sifa ya hijabu ya mwanamke wa Kiislamu isiwe ni yenye kubana. Unaweza kuwa umevaa vazi mwili mzima lakini labana, watu wakawa wanaona maungo yako, haifai, ni haramu. Au waweza kuwa ni vazi mtu kavaa baibui lakini laonya, au juba lakini yale ya kisasa waona mpaka ndani, haifai, taki kuonekana maungo yako. Lakini kadhalika katika masharti yake vazi la mwanamke wa Kiislamu alitakiwi kuwa na manukato anapotoka nje ya nyumba yake. Hebu tizameni huu, unajua hii dini yetu sisi ni dini ya kweli kabisa. Ukichunguza yale mafunzo ya dini yetu wewe utaona kabisa huu Uislamu ni dini yatoka kwa Allah alotuumba. Wewe mwanaume ukijitia manukato, wewe ukatembea na manukato, na mwanamke akajitia manukato ya kunukia akapita mbele ya wanaume, nyinyi wanaume kuna kitu mapata au hampati? Semeni ukweli, napata. Na ukutana wale vijana wahuni kwenye maskani, utasikia wadhamini wetu. Kasabita mtu hapo, utasikia mtoto anukia kama jini.
Ijapokuwa huyo jini hatujui kama jini yuanukia, lakini tizama namna kwamba ile kunukia mwanamke kulivyo kuna athari kwa wanaume. Na manukato ni pambo, ndio maana mwanamke wa kisawasawa nyumbani ana maudi, ana mapafyumu. Wazee wetu wa kizamani pamoja na umaskini, lakini tulikuwa tunaona zile miasmini ile yapandwa majumbani na vialua vile. Mzee Kipili ameshatoka, wazee watu wazima sio wako wapi. Unaona kabisa mama zetu jioni, unaona mtu anachuma miasmini, viasmini viua kwa juu ya kitanda, kitanda chanukia. Sababu mafuta ni pambo kwa mwanamke. Ndio maana akitoka nje ya nyumba mwanamke atakiwa kujitia nini? Manukato. Na Mtume ameeleza mwanamke yoyote atakayetoka nje ya nyumba yake amejitia manukato, kwa maana mafuta, mwanaume akayapata ile harufu akaipata, basi mwanamke huyo amezini. Mtizama hatari. Sasa mwanamke Muislamu mwerevu salafi muelewa kabisa, anaelewa hivi vitu. Kama ana mume, jitie manukato yako huko chumbani, lakini ukitoka nje achana na hivyo vitu. Haina maana unuke kupuo. Wana kuna wanawake wengine wana hivyo. Na siku nilitoa, kuna mada niliwahi kuitoa Galanosi pale zamani, kati tutasoma soma. Basi mwanamke mmoja akaandika kikaratasi, wenye kikwapa utawasaidiaje? Wana mambo hawa. Wenye kikwapa, yani wananuka vikwapa, utawasaidiaje kama ishakuwa manukato tena mtu akitoka? Kwani tumesema ndo mtu anuke kikwapa jamani? Kunuka kikwapa si uchafu tu. Mpaka kunuka kikwapa wewe uchafu. Lakini oga vizuri, kama una nywele za kwapa zinyoe, kama una poda tia, fanya hivi. Basi ndio itakuwa hicho kikwapa ni nini? Eh? Yote lakini ni ile kwamba watu wanatopezwa wakifika kwenye haya mafunzo, wanaona sasa mwanamke na wanawake wanashindana kwa mafuta ya kunukia. Sasa haya mambo ya mafuta ya kunukia nje ya nyumba tuachieni sisi wanaume. Nyinyi haya nafasi yenu ni vyumbani ndani ya majumba. Lakini kwa vile watu wameghurika majumbani, wananuka kupua, wakitoka kwenye maharusi na safari ndio wanukia. Wanawake wengi hawajielewi, yani ndani yeye hanukii, ndani hafukizi udi, kisha kaoga tu basi kajimwagia huyo. Sasa ukaja nyumbani mtu, vipi hujaoga? Yani mume mpaka ulize hujaoga. Najua ilikuwa kazi nyingi, kazi nyingi vipi sasa? Lakini mwambie siku pana harusi au enda sehemu ndio atamaliza chupa za mafuta. Huu ni ujinga. Ni ujinga. Mwanamke atakiwa awe mwerevu. Lakini kadhalika vazi, hijabu ya kisheria haitakiwi kuwa ni vazi la shuhra. Yaani mwanamke akavaa vazi kiasi katika ule mujtama kila mtu jamani, hii si baibui, si 500,000 hili. Kwa unakuja darasa wenzio wote wana mabaibui ya shida ya tabu, wewe peke yako umevaa nguo sio ya 600,000. Hii Mtume sallallahu amekataza. Kataza. Tafuta nguo za kawaida zinazolingana na mujtamaa na kadha, hata kama kuna utofauti ni wa kawaida, sivae vazi la shuhura. Hizi ni miongoni mwa shuruti za hijabu ya mwanamke wa Kiislamu. Na mke wa Kiislamu atakiwa lazimiane na hijabu ya kisheria. Lakini Uislamu, kwa sababu mwanamke ni aura, umemuhifadhi mpaka sauti yake. Yaani ile sauti ya mwanamke ile ni tatizo. Mnajua mwanamke ni pambo, yani alivyoumbwa tu. Aw man yunashau fil hilya, fil hilya. Huyu mwanamke Allah anapomzungumzia mwanamke, ilipokuwa watu wanasema malaika ni wanawake. Sasa Allah anasema mnataka kuwafananisha wale watu ambao wamekulia katika hilya, wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwanamke hata akiongea hivi katika mambo ya ugomvi sio sawa na mwanamume. Lakini leo tumewekewa mifumo ya wanawake toka shule, morning talk, mtoto wa kike anasimama mbele ya watu ambao morning talk anazungumza, mara kwenye debate mtoto wa kike amekaa.
Ndio maana sasa hivi wengi hawana haya kama kauzu. Yaani iweze kwa wewe mwanaume ndo ukainamisha macho ya kutazama tukodolea, hana haya. Shazoea kuongea na mwalimu, kashazoea kuongea na lecturer, kashaongea kuongea mbele za watu, si kwenye presentation, si kwenye debate, hana haya tena, hana anamuogopa. Watu wametuletea mifumo, wameharibu dada zetu na ndugu zetu. Sauti ya mwanamke ni pambo. Uislamu mwanamke haadhini. Kwa nini? Mwanamke ni pambo sauti yake. Lakini leo sauti za mwanamke ndio juu ya jukwaa leo, tena ndio wanaona ndo maisha. Mambo ya gender tumesoma, hii gender inafanywa kampeni kila unapokwenda gender. Gender equality, eh? Kila sehemu mwanamke mwanamke. Wala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Waambie wanawake msilegeze sauti zenu, wasije wakapata tamaa wenye maradhi. Kama kuna haja ya kusema basi mseme maneno mazuri. Qulna qawlan ma'rufa, kizungumza zungumza maneno maarufu. Yani qawlan ma'rufa ni ile kauli ya kawaida, sauti yako ya kawaida ya kuzungumza, wajua hapa anazungumza na mwanamume ajnabi. Kuna haja ya kufanya hivyo sawa. Kuna maeneo ya dharura, zikana mwanamke ana swali auliza, mwanamke labda yupo kwa daktari, ongea na mwanamume kwa sauti maarufu inayofahamika, usilegeze sauti. Kwa hiyo mwanamke atakiwa lazimiane na hijabu kwa maana yake, hijabu hisia na maanawia. Tumeelewana vizuri? Na aya za hijabu ni nyingi zinajulikana. Ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Aya ziko nyingi. Jambo la nne, an yuhsina ila zawjiha. Sheikh anasema mwanamke atakiwa afanye ihsani kwa mumewe. Mwanamke wa Kiislamu, mwanamke salafia, miongoni mwa sifa zake ni ihsani kwa mume wake. Na hili ni gogoro kwa sababu ya yale yale masimbi ambayo tayari tumepandikizwa nayo. Tuna masimbi. Watoto wa kike madamu washasoma, kamaliza form 4 au chuo, ana masimbi tayari. Ndoa kama utumwa, mwanamke anafanya chombo cha starehe, haki sawa, yeye mbona atoka, haniombi ruksa, mie ndio kuomba ruksa, mimi kama yeye atakufa ataniachia nini? Yaani kuna baadhi ya maneno ambayo yamewafanya sasa wamekuwa na kasumba wanawake. Kwa ihsani zao kwa waume zao zimekuwa ndogo. Ukioa mke wa pili, kondo nini? Ndoa za mitaala. Kashasomeshwa kule mzelo, kule kwenye ngoso penzi kitovu cha uzembe. Sasa sasa yule mzee ndio mzee nani alikuwa na wake wawili? Mzee kashasoma huko, kashaambua nini? Ndoa za mitaala hazina mapenzi ya kweli katika zile dhamira unaandika. Sio yani watu wameweka vitabu na zile content zile zina lengo. Mwanamke anaandaliwa pale. So mtu unakwenda kuposa, ambia mimi kama ustadhi ani mke wa pili mimi naona basi. Sasa kuolewa mke wa pili kwa nini hutaki? Yaani kitu gani? Ukiolewa mke wa kwanza, mume huyu anakupa kula, akupa mavazi, tendo la ndoa unapata, wazaa watoto. Na ukiolewa mke wa pili, mume huyu anakupa kula, anakupa mavazi, tendo la ndoa wapata na wazaa watoto. Nini tofauti? Unataka cheo? Yaani ile kuwa wa pili kwamba wewe ulikuwa unataka cheo cha juu cha wa kwanza au nini? Mbona mnaghuriwa? Yaani ukiolewa wa kwanza, ukiolewa wa pili, tofauti yake nini? Sisi ni Waislamu, kama ni kifo nyote mtarithi sawa.
Kama ni haki atakuwa nitende haki sawa kwa wake zangu kwa uadilifu. Kwa nini? Nini sasa? Ni ile ile dhana kwamba si ndoa za mitaala, si nini, hakuna mapenzi ya kweli, si nini, ukiweza. Sasa ukitokea kuoa yule wa mwanzo unaona ihsani tena zapungua. Mwisho kwamba mimi niko hapa nalea watoto tu. Mimi sasa hivi wanaoshughulisha ni hao watoto, lakini sio wewe. Si ushapata kwingine huko. Hali akili zao. Yaani umeshindwa kuielewa dini kiasi hicho, ukavumilia kwamba mume wangu namna alivyoumbwa, mwanaume namna alivyoumbwa, mwanamume hatosheki na mwanamke mmoja. Haya ndiyo maumbile ya mwanamume. Mwanamume wa kisawasawa Allah amempa nguvu za kisawasawa, hatosheki na mwanamke mmoja, hata asiyekuwa na nguvu. Ile tamaa ya kupenda penda sisi tumepewa, sisi tupenda zaidi ya kimoja, ndio tulivyoumbwa sisi na Mola wetu. Haya ndio maumbile, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye jambo la kuoa kaanza na wawili. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, wangapi? Wa thulatha wa rubaa, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mkichelea kufanya uadilifu basi ndio mmoja, au ma malakat aymanukum. Umeelewa? Ukitazama aya, sisi wanaume at least wa kuanzia na kupumzika basi wawili, unapata ile kubadilisha badilisha zile ladha. Tuseme hivyo kwa tutafanya tafsiri ya nini? Tumuogopa nani? Sasa mwanamke huyu mume akishakaoa tena akwambia wazi, mimi nalea watoto tu. Wewe ukaja chakula pakua mwenyewe hapo. Mbona mambo yamebadilika humu? Na wewe mwanamke wa kisalafi, wewe salafia uko hivi pia basi. Sababu salafia ni special. Ndio maana tukizungumza almar'atu, Sheikh amesema khasaisul mar'ati salafia. Wengine haya hawajielewi, ndio hao modern, lakini wewe unafuata mwenendo wa Rasul, mwenendo wa masahaba, unajinasibisha huko. Pia mume kaoa unafanya chuki kiasi hicho, utekeleze haki zako. Ambia mimi natazama watoto, wewe niachie tu hapo, ila hakuna ni kadha, utajua mwenyewe. Pia aweza kafanya mipango pia, ubwabwa huo ukapikwa kama ni chakula mara kivi. Kale huko si kipya kinyemi, akuchomekea tu kipya kinyemi. Kwani hapa wewe ulikuwa ukosa nini hapo? Ulikuwa unyimwa nini? Haya maneno mbona mengi haya? Mwanamke anayejielewa salafia anafanya ihsani kwa mume wake, na mfahamu ya kuwa mume ana nafasi kubwa kwa mwanamke. Yani mume kwa mke ana nafasi kubwa. Mtume sallallahu anaeleza, engelikuwa mimi ni mwenye kumuamrisha mmoja wenu amsujudie mwingine, ningemuamrisha mwanamke amsujudie nani? Mume. Mume ana haki kubwa sana kwa mwanamke. Shekhe anasema wa kisalafi anafanya ihsani kwa mume wake katika hali zote. Tena Sheikh Muqbil ni katika mtu ametaja wivu wa kisheria upo, lakini mtu asivuke mipaka ya wivu. Sasa wanawake wetu leo kwa sababu ya hizi fikra nyingi na kadha, wanachupa mpaka mipaka ya kisheria. Mtu anamjibu mume anavyotaka. Tanzania una mwanaume mwenzio chumbani wabishana kweli kweli, ukipanda kapanda. Jambo la tano, Sheikh anasema taqumu biriayati abnaiha. Mwanamke wa Kiislamu salafia atakiwa asimamie kulea na kuangalia watoto wake, riayatan islamiyatan, uangalizi wa Kiislamu. Tuna magogoro katika majumba, watoto wanalelewa na matv sasa hivi, watoto hawana akhlaq, watoto ukiwatazama tabia zao na nyenendo zao haziridhishi.
Kwa sababu wanawake wameacha wajibu wao. Wanawake ndio wana nafasi kubwa. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Sheikh amenukuu hadithi, mwanamke ndio raia, ndiye ambaye ni mchungaji, ndio muangalizi wa nyumba ya mumewe, mali na watoto. Hii ni nafasi ya mwanamke. Ndio maana Uislamu unazingatia kuwa mwanamke nafasi yake ni nyumbani. Mwanamke nafasi yake ni wapi? Ni nyumbani. Na nafasi za nje za kazi na kuhangaika, hizi ni nafasi za wanaume. Mimi nimetoka nimekwenda kuhangaika kazini, mke yuko nyumbani anatazama nyumba na watoto. Ukija mume umepikiwa chakula, ushafuliwa, ushafanya hivi, umechoka, mume anakufanyia, mke anakufanyia maliwazo. Kama kuna massage unafanywa massage. Lakini wewe unatoka kazini na mke ndo kachelewa. Yaani wewe wafika wewe mke bado foleni kidogo. Niko kwenye foleni hapa Mwenge. Wewe ushafika saa nyingi nyumbani, ushaoga, mke hayupo kwenye foleni. Watafuta nini nyie? Dunia mapito tu haya. Kwani hicho unachokipata wewe mume hakitoshi mkala mkamwabudu Mola wenu mkastarehe? Mtakwenda starehe wapi? Ndio wakati mwingine mnakosa starehe, na ndio kuna vijana mna fikra hizo, eti hamtaki wake magolkipa. Na pia kuna wanaume wana fikra hizo, fikra za kijinga, ni mwanaume eti atakasaidiwe majukumu. Nasikia bwana sasa hivi bwana inabidi ukioa utafute mwanamke kidogo ambaye sio goalkeeper, mwenye kazi yake, mwenye nini. Itakutokea puani hiyo. Watu wanahitaji wenyewe kitonga. Kitonga, lakini kuna kushuka alafu ujue kuna kupa. Hakuna kiteremko kinachokosa. Utakuja kupanda tu. Na hata kama mteremko ni mrefu, lakini hicho kipando waweza siku kikakudhuru kidogo, kikakudhuru. Tumeelewana? Kwa mwanamke nafasi yake atakiwa alee, atizame, asimamie nyumba, lee watoto. Hii ndio nafasi ya mwanamke. Waqarna fi buyutikunna. Wanawake Allah anawaambia kaeni wapi? Majumbani, tulizeni, tulieni kwenye majumba yenu. Na Mtume sallam alihukumu baina ya Ali na Fatima, akamwambia Fatima, kazi zako ni za wapi? Za ndani. Na Ali kazi zake za wapi? Za nje, za kutafuta maisha. Wanawake kazi zao za ndani. Hii hakika sasa hivi haitakiwi katika ulimwengu. Ukizungumza mada hizo onekana wewe unainyanyapaa jinsia ya kike. Watu wa gender na watu wa gender equality wanakuja juu, lakini mwanamke nafasi yake ni nyumbani kwa mujibu wa mafunzo ya dini yetu. Kwa tunalalamika maadili, watoto watalelewa na nani? Na mwanamke naye pia kaenda kazini. Baba kaenda kazini, mke kaenda kazini. Watoto wanalelewa na mahouse girl. House girl anawezaje kumlea mtoto katika maadili bora? Kwa mapenzi gani aliokuwa na house girl? Yeye hata mtoto wako akiharibika, yeye andhuru nini? Kesho kutwa atakuaga tu, mimi narudi kwetu. Na tena anaweza akakuaga huko au asikuage pia akakuibia. Unakwenda kazini akafungasha hela yule, kuachia watoto wako ndani. Mlezi wa watoto katika maadili ni mzazi. Sasa wazazi wote waende kazini, na watoto watalelewa na nani? Ndio kuna day care mmewekewa sasa. Viliotoka vidogo ndio waviachia pale. Huyo mwanamke kwenye day care analea watoto, aweza kumwambia mtoto kula kul biyamini wa kul mimma yalika samillah laka. Aweza kumwambia soma dua kuingilia chooni, hebu kitoka soma dua. Kama ifika saa 6 saa kulala, hebu kadha lalia. Aweza huyo mwanamke kwenye day care anampelekea mtoto. Tumeghuriwa na watu. Kwa sababu gani? Mke enda kazini na mume enda kazini. Na hili jambo tukiliamua kuliongelea lina athari kubwa. Hii mume kufanya kazi na mke kufanya kazi, athari yake si kwa watoto, athari yake mpaka kwenye mapenzi. Hakuna mapenzi, hakuna raha yoyote katika majumba. Zinaa zimeenea huko anapokwenda kufanya kazi mwanamke, wakati wowote anaweza kuharibikiwa na dini yake. Sikana ana bosi, ndio yuko chini ya bosi, ana hivi, mara siku kuna semina, fujo tu. Utulivu nyumbani unakosekana. Mwanamume ndio mwisho ana kimada sehemu huko atafuta kitoto.
Hakijasoma na nini, enda zini nacho huko. Kimekaa kijijini kaza kutumia hela tu sehemu na nini, wewe upo kazini ya jioni atoka ukaenda pumzika. Enda zini. Zinaa zimeenea na kadha kwa sababu watu wamekosa utulivu majumbani. Utulivu utatoka wapi? Na wanaotakiwa kuwatuliza wanaume mmewatoa kwenye majumba, wanahangaika. Na wengine kazi wanazofanya kazi za kiume. Mwanamke anakwenda anabeba zege, mwanaume naye, mwanamke naye pia achimba mitaro, mwanamke naye fundi umeme yuko juu ya maguzo. Kimtazama mke kaota mbalanga za mikono, mikono inasagamba kwa makazi, kikushika kama umeshikwa na msasa. Mwanamke kakomaa mikono, Tanzania abeba vyuma kwa kazi, hana hata raha. Mwanamke maumbile yake ni laini, na ndio maana maulama Sheikh Rabia alikuwa anaeleza hata kazi za mwanamke. Uislamu kazi zake ni laini, ili abakie katika ile pambo, wewe ustarehe. Ukimshika mke unasikia raha. Unamshika mke kwenye vistoni kikajazia kama abeba vyuma. Sasa hii athari nimesema mimi mada, yani ukielezea ni silsila kama vile chain, hili la mzaa huyu hili. Madhara yamekuwa makubwa sana kwa mambo haya kuwatoa wanawake katika majumba, na mambo ya gender equality, na mambo sijui ya women empowering, sijui empowerment, sijui vitu gani vimetuletea tabu. Mujitama umeharibika, umefisidika. Kazi za wanaume zimechukuliwa na wanawake. Ukienda kuomba kazi wewe na mtoto wa kike, atapewa mtoto wa kike kazi. Bosi akishamuona tu huyu nitamchebacheba nitampata basi. Wewe hata una qualification bora upewi, apewa mtoto wa kike. Si ndio hizo rushwa za ngono au asijaenea hizo? Mavyuoni mtoto wa kike sengine asomi, lakini lecturer ana mpango naye tu, au sio na wasiwasi. Kwa mwanamke shekhe anasema ndo atakiwa achunge watoto, alee watoto tena malezi ya Kiislamu. Mwanamke wa kisalafu atakiwa ajitambue. Tuwaambia hivyo, tunajua humu kuna dada wasoma wengine sasa, kwa hiyo elimu yangu na nini. Wewe utatizama tu kazi yako unafanya ya halali. Si ushasoma degree yako kwenye agriculture, hiyo kazi unaosoma ni ya halali? Utakiwa usifanye kazi katika mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Kazi hiyo ni ya halali, upate ruksa ya mume au ya walii wako, na iwe kuna haja kwenye kufanya hiyo kazi. Maelekezo yapo. Sio mtoto wa kike watoka huo naye bibi shamba, wenda wa minyana huko na wanaume. Wajua hapa ngoja kidogo, shika jembe tu, wainama, waeka mbolea vizuri. Mkulima yuko nyuma kutazama tu, dada umeinama. Tafuta nini hela? Lazima uwe makini. Elimu ni maarifa, unaweza kusoma kuongeza maarifa ukasaidia watu, naam, lakini kazi lazima iwe ni kazi katika misingi ya halali. Naam, jambo la mwisho Sheikh la sita amelitaja, an tarda bima hakama Allah Ta'ala min tafdhili ar-rajul 'ala al-mar'a. Mwanamke wa Kiislamu salafia atakiwa aridhie kitu gani? Bima hakama Allah Ta'ala, aridhie yale aliyohukumu Allah kwa kumfadhilisha mwanamume juu ya mwanamke. Nadhani kwa maelezo niliyotoa tumeweza pia kujifundisha jambo hili dhimnan. Tunafahamu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha jinsia ya kiume juu ya jinsia ya kike. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni bora juu ya wanawake. Walaysa dhakaru kal-untha, mwanamume sio sawa na mwanamke. Mwanamume ni bora, kafadhilishwa jinsia yake. Alivyoumbwa mwanaume anaweza kukabili mambo ya hatari tofauti na mwanamke. Tumesema jinsia, yawezekana ikatokea mwanamke akawa kuna baadhi ya sifa ako nazo amshinda mwanamume mwingine, lakini tunaizungumzia jinsia ya kiume iko hivi. Tazama mwanamke akiona jongoo inakuwaje? Jongoo Aweza akakimbia chumbani mbio, akajipiga, akaanguka, ukampeleka hospitali kwa sababu kaona nini? Jongoo. Mtoto wa kiume yuko hivyo. Ha? Mtoto wa kiume anamuona nyoka, anatulia, ambuleta gongo taratibu, anamuua nyoka. Yeye kaona jongoo mbio. Kwa mwanamke atakiwa akubali hili jambo la kuridhia hii. Akiridhia mwanamke, akiridhia kwamba mwanamume kafadhilishwa juu yangu, hili litamfanya mwanamke awe ni mtiifu na mwenye kumwabudu Mola wake. Litamsaidia katika mambo mengi sana. Akiwa na mume wake anajua mume wangu ni bora, huyu ni mwanamume. Tukizungumza habari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha hata vyeo vikubwa, tawala watakiwa watawalie wanaume, sababu wanaume walivyo sio sana wanawake. Ndio maana hakukuwa na mtume yoyote mwanamke, hakukuwa. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajamweka amiri jeshi yoyote kwamba wewe nenda katika kikosi mwanamke, hakuna. Hakuna. Bali wanawake walikuwa hawaendi katika jihadi kuingia katika safu kabisa. Kama imetokea hali ni kutibu mardha wale majeraha na kadha hivi kadha, lakini hakuna kwamba wanawake eti wanakwenda katika jihadi au kadha. Kwa namna mwanaume alivyokuwa bora. Mwanaume mambo makubwa ndo anaweza kuyakabili mazito. Mwanamume ni bora kuliko nani? Kuliko mwanamke. Sheikh anasema hili atakiwa mwanamke mwema wa Kiislamu salafia atakiwa aliridhie, na akiliridhia tayari ni nukta muhimu ya kuondokea. Ataweza mambo mengi kuyakubali, atakubali mambo mengi zaidi, kwa sababu atajua mwanamume amefadhilishwa juu yangu, natakiwa huu ukweli na hii hakika na hii fakti ni ikubali. Kisha ikubali basi. Akiolewa, bwana mimi ni mwanamume, nimepewa nafasi ya kuoa mke zaidi ya mmoja, anakubali, kwa sababu kashajua mwanaume ni bora kuliko mimi, ndo nilolipa mahari, mimi ndo kadha, kutoka ndani ya nyumba takiwa uniombe ruksa mimi. So ile habari ya sasa, wewe mbona uniombi? Mimi naye sio sawa, mimi mume. Akisha akakubali mwanamke nukta hii, atatii, atakuwa mtiifu, ataishi mwema. Umeelewana vizuri? Inshallah tuweke hapa. Niliambiwa mimi mpaka saa 3:15 na bwana Mtula, lakini mashallah naona mashehe umewahimiza, wamemaliza mada zao mapema, alhamdulillah. Kwa na mimi kwa vile leo mlitaka mada mbili nizungumza, naomba na mada yangu mkanipa na nyingine. Kwa nashukuru nimemaliza saa 3:03. Kwa hiyo nadhani kuna utaratibu mwingine uliotangazwa. Mimi sitorudi tena hapa. Yaani sikasema tena na nitakuja tena. Nasaha zangu ndio hizi kwa kina dada zimesikika, lakini pia na wanasihi na nyinyi wanaume au wote kwa ujumla, tuendelee na kusoma, isiyo mwanzo wa kusoma, na juhudi hizi zisiishie hapa au katika mwaka huu tu, kila mwaka zifanyike, na ikiwezekana kujiorganize na ndugu zenu vyuo vingine mkafanya jambo kubwa miaka mingine, ili hii kheri na manufaa hii inayopatikana ifike kwa watu wengi. Wengine nadhani mashaikh watakuja kutoa nasaha kubwa, kama kuna mapungufu upande wangu tuwiane radhi, labda kwenye lugha mengine ya kusema tutatofautiana sisi. Sitaki kulazimisha, yani mimi ninavyoongea ndo sawa na anavyoongea Sheikh Isa au Abul Hasan. Wengine tuna michanganyiko mingi, sasa tumechanganyika na watu wengi. Sasa ingine ule michanganyiko nao yazalisha vitu. Tusameheane kwenye maneno maneno na kadha, waliokasirika. Jalia mimi ni kama fundi baskeli, naniletea baskeli yako imepinda mtaimbo. Kwa ule mtaimbo nataka kunyoosha, lakini nikatumia nguvu kupiga nyundo nikavunja. Lengo langu sikuvunja, nilikuwa nataka nyosha ule mtaimbo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullah.